Karibu tena mtazamaji. Napata hapa kauli zako. Shikamoo Zubeda, mie naitwa Mika kutoka AIC Kiasa Kyumbi, Machakos. Nasema hongera kwa kipindi chako na pia mheshimiwa huyo mtarajiwa, hongera kwake. Na Kenya ya leo inahitaji viongozi vijana. Wazee kaeni kando, digital waongoze nchi, tuone mabadiliko na muombea. Congratulations. Kwa maoni yangu uongozi hauhusu umri. Uongozi ni vitu ambavyo ama ujuzi, si umri, ni ujuzi. Najaribu kutafsiri, ilikuwa kauli ya Kiingereza hii. Uongozi si umri, uongozi ni ujuzi wa anayechaguliwa. Tunatarajia kwamba uongozi wa vijana utabadilisha hali ilivyo nchini Kenya kwa sasa. Huyu ni Daniel, hajatueleza yuko mahali gani. Ni vyema pia vijana kushiriki katika siasa. Nampongeza kiongozi ambaye ameteuliwa na JAP kuwakilisha tiketi ya JAP katika kinyang'anyiro cha useneta kaunti ya Kericho. Huyu ni Jama Buroya kutoka Marsabit County, Kargi, Korole City. Aha. Napongeza kipindi chako na kijana asaidie kanisa la Mungu akipata, ambapo sasa viongozi wetu ambao tulichagua hawaheshimu kanisa. Ni baadhi ya kauli ambazo zinaingia, lakini kabla ya kuendelea na mahojiano yetu tupokee picha za hivi karibuni kutoka kaunti ya Kericho ambapo Paul Sang ambaye anawakilisha tiketi ya chama cha KANU amezindua rasmi kampeni zake hii leo katika hafla iliyoongozwa na seneta wa Baringo Gideon Moi na gavana wa Bomet Isaac Ruto. Tupokee picha hizo kisha tutaendelea na mahojiano yetu.
Chama iliamua kwamba sasa, kwa sababu hakuna mwingine, ikaonekana ni mimi tu ambaye nitachukua hii tikiti. Kwa hivyo mimi nashukuru chama chetu.
Iko tabu nyingi ambayo imetufikisha, lakini ile mlango ambayo tunajua tunaweza kuponyelea kutoka ni county government na devolution, ambayo mali tunajua itakuja hapa kwetu, na ndio hiyo tunataka watu ambayo ni shupavu, ambao watakuwa ngoa au kombele.
Maendeleo. That's why mimi nasema yangu inakaa namna hii, ya Nick Salat ni hii, lakini tunafanya kazi pamoja na KANU.
Aaron Cheruiyot, nitaanza na wewe. Umesikiza kwa umakinifu yale ambayo tumeyapata kutoka kaunti ya Kericho kwa sasa. Amesema Paul Sang pale na mnukuu kwamba hakuna mwingine katika kinyang'anyiro hiki.
Kweli. Aha.
Hana shaka kwamba ataibuka mshindi katika uchaguzi wa kaunti ya Kericho.
Nafikiri alikuwa anazungumzia kuwa hakuna mwingine katika chama cha KANU, sio kama chama cha Jubilee ambapo kina ufuasi wengi sana katika mji ama eneo hilo la Kericho. Yeye alikuwa anazungumza kuwa chama cha KANU hakuna mwaniaji mwingine, kwa hivyo wameona wacha wampe hicho cheti.
Naam.
Nafikiri pia hicho ni jambo linatuonyesha kuwa Jubilee ndipo watu wamo ndani katika eneo hilo.
Je, Aaron Cheruiyot atatekeleza ama ni ahadi ya wanasiasa? Huyo hajatupatia jina lake. Mimi ni Anthony kutoka Gachie. Ningependa kumuuliza Cheruiyot iwapo atashinda, atasaidia vipi vijana haswa wa magharibi ili waingie katika uongozi. Mwingine, Zubeda, mimi sina shaka kwamba kutakuwa na mabadiliko endapo Maulana atajalia. Naona mgombeaji huyu atawatetea vijana sawa sawa. Ila mimi kama mwanasoka hodari sijafanikiwa kuonekana. Naitwa Hamza wa Bungoma nikiwa Masinga. Labda tuanze na wewe Keter kabla hajajibu kuhusiana na utekelezaji. Je, ni lipi ambalo unaona kwamba iwapo Cheruiyot kwa mfano ama vijana wengine wataweza kutekeleza iwapo watachaguliwa? Ni lipi ambalo halijaweza kutekelezwa na wale viongozi walio katika uongozi kwa sasa?
Ukiangalia kwa miaka mingi kija wakati wa kampeni wanapenda tu kuja kutuambia sisi vijana tutawafanyia hivi na hivi na hivi, alafu baada ya miaka chache kidogo wanaanza kurudi Nairobi ama kwa viti, wanaanza kusahau manifesto ambayo wao wametupatia. Swali ama jibu ambalo wao kila wakati hutupa ni niko nasaidia Wazee ambao hawa wazee wanawasaidia nyinyi kwa familia. Anamaanisha mimi ni kipaumbele kwanza ni mzee, kwa sababu mzee ako na familia na maybe hata ni mzazi yako amekuja. So sisi vijana tunabaki hapo katikati, hatuna yeyote ambaye anatuangalia.
Na ndiposa nauliza ni lipi ambalo vijana wanalipa kipaumbele.
Na
Yeye amesema atasaidia vijana kuanzisha biashara, lakini kama vijana tumeona wale kwenye ripoti ile wengi wanasema kwamba hawana ajira, hawana pesa za kuanzisha biashara na vitu kama hivyo.
ajira. Unaona?
Lakini ni mambo yapi yanapewa kipaumbele na vijana kwa sasa?
Kipaumbele ni ajira. Na kwa ajira tunajua Haron akiwa seneta haezi tuemploy sisi wote ama kutupatia ajira kila mtu, bali anaweza tuletea miradi ambayo ikifika kwa vitongojini mwetu ama huko constituency inaweza kutupatia ajira watu wengine. Hiyo ni swali la kwanza. Ya pili ni maproposal ambazo sisi tu ambayo tunajua kama vijana tukimpelekea na tumweleze hapa tunahitaji hivi, tuketi chini pamoja naye na tuweze kuangalia ni kama ni kuleta investors kutoka upande mwingine, tunaileta kwa constituencies na tunapanga, tunasema hapa na hapa na hapa tunahitaji. Kama kwa mfano hatuna universities mingi Kericho County, ni moja tu, Kabianga University. Ukiangalia maneno ya aliguzia maneno ya entrepreneurship and innovation. Entrepreneurship and innovation haiko Nairobi peke yake, iko pia pale innovators wengine wanatoka pale in Kericho. So hayo ni maneno ambayo sisi tunafurahia na tunaweza angalia na tuseme enyewe vile wewe umeweza kuiweka, vile wewe umeweza kutuelezea, kuna matumaini ya kwamba hii inaweza fanyika. Lakini wao wengine wanapenda tu kutuambia juu ya manifesto kwa sababu watu elimu iko chini, tunashangaa sasa manifesto ni nini, alafu wanakupatia 200 na 500 na wanaenda. So tukaamua kama vijana hatuhitaji tena wanabiashara wa kura. Wanakupatia 200 unaenda kukunywa, ama wanaenda pahali anasema hii vitu zote tumenunua, wacha vijana wajienjoy. So hiyo ni maneno sisi kama vijana tumechoka nayo. Tumechoka nayo, tunataka mabadiliko.
Na Cheruiyot, ni ahadi za uongo za kukuuza katika kinyang'anyiro hiki ama ni mambo ambayo unaahidi utayatimiza hasa kwa vijana? Ni mambo yapi unatarajia kwamba iwapo utachaguliwa katika kipindi cha siku 100 kwa mfano utayatimiza?
Nafikiri hii si siasa. Hili ni jambo ambalo hata nimekuwa nikifanya kabla niteuliwe kuwa senator. Ni vile tu unavyokuwa wewe peke yako binafsi huwezi kufanya mambo makubwa sababu hauna nafasi na pia hauna uwezo. Ukichaguliwa kuwa kiongozi, unapoita hata tuseme mkutano mahali fulani, watu wanakuja na wanakusikiza. Lakini kabla ya kufikia hapo, nimekuwa nikizungumza, nimekuwa nikialikwa kuzungumzia katika mikutano ya wakina mama, mikutano ya wazee ambao pengine wamekusanyika na wanafanya mchango ili kununua ama kufanya mradi fulani. Huwa wananiita na wanasema, wewe ni kijana mdogo kweli, umri wako ni mdogo, lakini maono ambayo unayo na vitu ambavyo unafanya katika maisha yako ni jambo ambalo hata mtu mzima anaweza akalienzi. Na kwa
Pesa ambazo utawasaidia kufadhili miradi hii utazitoa wapi?
pesa sio shida. Shida inakuwa katika kitu inaitwa ideas ama thoughts. Mimi nilipomaliza chuo, nimekueleza, nilielekea katika uwanja wa biashara. Sikuwa na chochote. Babangu alikuwa mwanabiashara mdogo tu, hakuwa na fedha nyingi. Lakini nilipoketi chini na nikaona kuwa naweza kufanya jambo, nilianza polepole na unaongeza zaidi. Hata hawa wananchi wa Kericho ambao nawazungumzia, wengi wako na shamba, wengi wanashiriki katika biashara ndogo ndogo. Kwa hivyo si eti kuwa ninawapa ahadi kuwa kuna pahali pesa zimo nitaenda kuzichota na niwaletee. Ni hawa hawa wenyewe watafanya kazi, lakini jambo ambalo wamekuwa hawana kwa wingi ni ule ujuzi wa kuitunza biashara kutoka iwe ndogo na kuiweza kuipanua ili iwe jambo ambalo linawapa faida.
Naam. Naam, kwa kumalizia, kwa sababu muda umetupatia kisogo, naomba utazungumza kwa ufupi. Kuna wale ambao wanasema kwamba JAP hakiwa kuwa kinakutaka wewe, kilikuwa kinapendekeza mtu mwingine. Je, katika kampeni hizi unaona kwamba watakuunga mkono, watakutetea katika kampeni zako, watakuuza wewe kama Aaron ili uweze kupambana na Paul Sang?
Sifikiri kama ni jambo la kweli. Mimi sikuona. Niliona viongozi wa JAP walipokuja pale, wale wasimamizi wa uchaguzi walikuja na wakatueleza vile wamepanga, na niliona kuwa uchaguzi ulikuwa wa wazi. Kila mnyang'anyiro alikuwa na nafasi, ilitegemea tu ni nani amezungumza na wananchi na nani ameweza kufikiana nao.
Na tulipomaliza uchaguzi siku ya Jumapili asubuhi, kila mtu alisimama, wale wagombeaji walikuwa pale na wakakubaliana, wakasema kweli uchaguzi huu umekuwa wa wazi, na wakati huyu bwana atakaporudi kuanzisha kampeni zake za Machi tutamuunga mkono. So walikubaliana nami wakasema watakuja na watazungumzia wafuasi wao.
Naam. Ni utamwendea William Ruto akusaidie kwenye kampeni ama utajisukuma wewe mwenyewe?
Ni kiongozi wa chama chetu, kwa hivyo lazima tutapatana naye.
Naam, tunamaliza kwa sekunde 10.
Yeah.
Una maneno gani ya mwisho kwa Aaron Keter?
Nataka Cheruiyot, nataka kumpongeza kwanza kwa sababu ametupa changamoto kama vijana, na imekuwa funzo si kwa vijana wa Kericho peke yake ama viongozi wa Kericho, but imekuwa funzo kwa viongozi wote Kenya.
Cheruiyot, kunradhi.
Ushindi wake umeweza kutrigger kitu kwa kila kiongozi anayetaka uongozi.
Naam.
Vijana hatutaki wanabiashara, tunataka watu ambao watatusaidia kwa kaunti zetu.
Naam. Aaron Cheruiyot, pongezi sana na tunakutakia kila la heri katika kinyang'anyiro cha kaunti ya Kericho.
Asante. Asante.
Naam, na Gideon Keter, shukran sana kwa kazi unayoifanya katika kusukuma ajenda ya vijana.
Yes. Asante sana.
Tunakutakia pia kila la heri.
Asante sana.
Tutaendelea kufuatilia kinyang'anyiro hiki na tunasubiri kuona mshindi atakuwa ni nani.
Asante.
Sawa sawa.
Kinyang'anyiro cha farasi wawili ndio wanasema, lakini haimaanishi kwamba hakuna wagombezi wengine katika uchaguzi wa Machi ambao unatarajiwa kufanyika Machi 7 kaunti ya Kericho. Pia kuna ule uchaguzi wa Malindi, pia tutakuwa tukifuatilia mengi tuweze kukujuza kinachoendelea. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, Audi mwelekezi wangu na wote walioshiriki, nasema shukran sana kwa kutizama na kwa kuniazima sikio. Tutazidi kukupasha mengi zaidi hapa kwenye jukwaa la KTN, lakini usiende mbali kwani namuona Ali Manzu tayari yuko studioni kwa taarifa za KTN leo. Tukutane tena hapo kesho, Mungu akitujalia. Jina langu ni Zubeida Koome.